Kwa jina naitwa Captain Dilshad Murtaza. Mimi ni founder and executive director wa Universal Women Seafarers. Napenda kujibu swali la dada hapa, kaniuliza na miaka mingapi kwenye hii tasnia ya bahari. Na miaka 11, nimeingia 2009 mpaka sasa hivi 2020, maana na miaka 11.
Changamoto ni nini
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza tu ukiwa na akili kuliko wanaume changamoto, kwa sababu mimi nilipata first class darasani. Changamoto ilikuwa ni pale darasani kwanza. Yaani unachangamana na wanaume, wewe ndio first class kila siku, wanaweza wakakushutumu kwa vitu vingi. Kitu kingine ni kwamba company policy inakuwa ni zinajiwekea kabisa sisi tunataka wanaume. Kwa sababu miaka ya nyuma mingi sana ilikuwa ni wanaume tu wanafanya kazi ndani ya bahari. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaanza sisi kwa chipukizi, ina maana sisi tunaonekana kwamba tunakuja kuharibu nani mazingira. Yes.
Labda unaambia nini sasa watoto wa kike au kwa makampuni kuwapendelea wanaume tu kuliko wanawake?
Mimi napenda kusema kwamba hivi watupe nafasi na watoto wa kike wasife moyo. Kama changamoto ipo, sasa hivi Universal Women Seafarers ipo, contact us, sisi tutatetea haki yako. Pia hata makampuni sidhani kama sasa hivi watakuwa na ile kazi ya kizamani sana, kwa sababu tuna mashirika ambayo yako nje ambayo yanachukua wanawake kuanzia ye kapteni mpaka oil, yani kuanzia yani kapteni kule juu mpaka huku chini wote ni wanawake. Yani hiyo ni kampuni moja ambayo iko huko nje German nahisi. Kwa hiyo kama wenzetu kule wanaweza, na sisi kwa nini tushindwe?
Huwa inaonekana kwamba baharia wanafanya kazi ngumu ngumu kiasi ambacho watu wengine wanaogopa hata kuingia kwenye ubaharia.
Kazi ni ngumu, kuamka usiku kwa watch ni kazi ngumu, umeona? Kwa sababu tukishazoea usiku tunalala. Sasa kuna mida ambayo mtu anaingia usiku, lakini pia tusiwe tunasema sasa hivi mbona mambo dijitali. Zamani tulikuwa tunapigana simu, tulikuwa tupigani simu, tunaandikiana barua, barua kufika mpaka labda Ulaya inatumia muda. Lakini sasa hivi teknolojia imebadilika. Tuna yani sasa hivi system zote ni sio manual. Sasa hivi ni system zote ni dijitali. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba hata meli yangu ambayo mimi niliingia kabla sijawa kapteni, mimi ilikuwa full digital. Kwa nini hatuna ile nani tunasema ile miwili mikubwa. Sasa hivi tuna wheel ndogo ndogo, unaweza kusema tu unaweza kuigusa tu. Sasa hivi na wanatengeneza nani pia na meli ambazo zina touch sasa hivi, yani mambo ya automation sasa hivi ni vina. Kwa hiyo mtu asikae kufikiria tu tuko kwenye yani tuko miaka 100 iliyopita. Hapana. Sasa hivi tuko karne ya 21, tuendelee na nyakati ambayo ni ya sasa hivi, usiishi maisha ya nyuma. Mimi wanasema I live the present life ambayo ni sasa hivi. Siwezi nikasema naishi miaka nilivyokuwa na miaka 5. I was a very kid. Kwa hiyo pale hata nilikuwa chini ya ulinzi wa wazazi wangu. Sasa hivi mimi mzazi natakiwa kumwangalia kwa sababu katika age kama hii inabidi mimi nimwangalie. Tamwangalia vipi? Kuna kazi ambazo huwezi kuzikwepa. Kwa mfano hata ukiwa daktari, ile kazi ni ngumu. Umeona? Asante.
Ugumu ni nini katika kazi yako hasa kwa upande wako mwanamke?
Mimi sijaona ugumu. Kama darasani nimeweza kuwa na IQ nzuri na huko kazini najituma. Yaani kikubwa ni kujituma. Ukishajituma tu kila kitu kinakuwa. Kwanza unatakiwa kwanza uipende kazi yako. Ukisipoipenda tu kazi yako umejiharibia. Hata uwe nchi kavu, umejiharibia kabisa.